Sasa hivi jambo ni moja tu hapa nchini Tanzania, hasa katika jiji la Dar es Salaam kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni maonyesho ya kimataifa ya biashara ya awamu ya 49 maarufu kama Sabasaba. Moja kati ya mabanda mengi ambayo yako hapa katika viwanja hivi ni banda la TPDC. Hili ni shirika la maendeleo la petroli hapa nchini Tanzania. Mimi ni Idi Nonga, hii ni Ndalini Media. Tumekuja hapa kufahamu, kuuliza kazi zipi ambazo hawa TPDC wanazifanya. Twenzetu. Tupo hapa na meneja mkuu wa kampuni ya gesi ya Tanzania ambayo inafahamika kama GASCO hapa kwenye maonyesho 49 ya kimataifa ya kibiashara maarufu kama Sabasaba. Huyu ni mhandisi Baltazar Thomas Mrosso ambaye yeye hapa kiundani na kwa udadavuzi mkubwa atatuelezea kampuni hii ya gesi ya Tanzania ya GASCO ni ya aina gani na inahusika vipi katika hili shirika la maendeleo la gesi kwa maana ya TPDC. Karibu sana mhandisi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, mimi naitwa Mhandisi Baltazar Thomas Mrosso, ni meneja mkuu wa kampuni tanzu ya TPDC inaitwa GASCO. Kama mnavyojua TPDC ndio shirika la taifa la mafuta na gesi au kwa namna nyingine linaitwa National Oil Company. Na TPDC imeanzisha kampuni zake tanzu ambayo kwa sasa ina kampuni tanzu mbili ambazo ni GASCO na TANOIL. GASCO sisi tunahusika na uendeshaji na matengenezo ya miundombinu yote ya gesi asilia ambayo inamilikiwa na TPDC. Ndugu mtangazaji, ninaposema kwamba miundombinu ya gesi asilia kwa sasa ninazungumzia mitambo ya kuchakata gesi asilia, lakini pia bomba la kusafirisha gesi asilia na miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia kwa hapa nchini. Kwa sasa hivi tunaendesha mitambo ambayo iko kwenye eneo la Madimba, lakini pia kuna mitambo mingine iko eneo la Songosongo kwenye kisiwa cha Songosongo ni mkoa wa Lindi, lakini kuna bomba la urefu wa kilomita takriban 551 ambalo limetoka Mtwara na Songosongo limekuja mpaka Dar es Salaam. Lakini pia kuna miundombinu ya usambazaji wa gesi kwa wateja mbalimbali. Wateja ambao tunawasambazia gesi asilia ni pamoja na wateja wakubwa wa uzalishaji umeme kwa maana ya TANESCO, lakini pia wateja wa viwanda, kuna wateja wa taasisi mbalimbali kama vyuo vya elimu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama magereza, kama gereza la Lulungu kule Mtwara, lakini pia kuna vyuo vya walimu sekondari ya ufundi kule Mtwara. Alafu kuna wateja wengine sasa ni tunasema household, wale wanaotumia ya kupikia majumbani. Lakini pia gesi imesambazwa kwenye wateja wanaotumia vyombo vya usafiri kwa maana ya magari na bajaji. Kwa sasa hivi kama mnavyojua, sasa hivi gesi asilia ambayo imeshindiliwa au CNG, compressed natural gas, inatumika kuendeshea magari. Kama mnavyoona hapa tumeweka mfano wa gari ambalo linatumia hiyo gesi asilia kwa ajili ya shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo GASCO inahusika katika kuendesha miundombinu yote hii. Kwa sasa hivi tunaendesha miundombinu hiyo ya kuchakata gesi kule Madimba, kule Songosongo, bomba la kusafirisha gesi pamoja na kituo kikubwa ambacho kinatumika kuweka gesi iliyoshindiliwa kwenye magari, hiki kinachoonekana hapa kiko maeneo ya pale Mlimani City. Lakini GASCO pia kwa sasa tunafanya kazi ya ukandarasi. GASCO tumesajiliwa kama mkandarasi maalum kwa ajili ya kuunganisha au ujenzi wa miundombinu ya gesi asilia. Tunaita specialized mechanical contractor na ni class 1. Kwa hiyo tumesajiliwa daraja la kwanza na tunaunganisha wateja mbalimbali kwa miundombinu ya gesi asilia. Sasa hivi tunatekeleza miradi mingi, takriban miradi 6 sasa, ambayo ni ya kuunganisha gesi kwenye hivi vituo ambavyo vinajengwa kwa ajili ya kuweka gesi kwenye magari. GASCO ndio inafanya kazi ya kujiunganishia miundombinu ya kuwapelekea gesi asilia. Lakini pia tunajenga hiyo miundombinu ya kupeleka gesi asilia kwenye matumizi ya majumbani au kwenye taasisi mbalimbali au kwenye mitambo ya kuzalisha umeme au kwenye viwanda kwa ajili ya matumizi yake mbalimbali. Kwa hiyo GASCO tumejiimarisha sana kwenye utaalamu. Tuna wafanyakazi wa kutosha kabisa, takriban wafanyakazi 260 ambao ni wataalamu wa aina mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu ya gesi asilia kwanza iko salama na inaendeshwa kwa utaalamu wa hali ya juu. Lakini pia kwenye ujenzi unajenga miundombinu hii kwa utaalamu wa hali ya juu unaozingatia usalama, kwa sababu unajua gesi asilia isipo hifadhiwa au isipokuwa na mitambo au vifaa au ule utaratibu wenyewe usipokuwa unaofuata standardi za kiusalama, tunaweza kusababisha madhara. Kwa hiyo GASCO tumejizatiti au ni wataalam katika maeneo hayo.
Unawaambiaje sasa wadau wakubwa wa hii nishati ambayo umezungumzia hapa? Nazungumzia wale wauzaji wa moja kwa moja na wafanya biashara wadogo wadogo, wanakosa fursa gani kwenye haya maonyesho ya 9 Sabasaba?
Haya maonyesho hapa kwa kweli, kama TPDC imeweka hili banda hapa na kuweka kuonyesha ni nini ambacho TPDC inafanya na maeneo ambayo yana fursa sasa kuleta sekta mbalimbali kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta nzima hii ya gesi asilia. Ninapozungumza sekta ya gesi asilia inaanzia kuanzia kule kwenye utafutaji, uchimbaji, usafirishaji na mwisho sasa huku kwenye matumizi ya kawaida. Kwa sasa kuna fursa kubwa sana kwa ajili ya kujenga vituo vya kuweka gesi kwenye magari kwa maana ya CNG stations. Kama mnavyoona tumeweka mfano wa hivi vituo hapa. Kwa hiyo watu wenye uwezo au uwezo wa kifedha waje wajionee fursa zilizopo ili waweze kuwekeza kwenye maeneo hayo. Lakini pia hata kupeleka gesi kwenye maeneo mbalimbali mbali na Dar es Salaam. Kwa sasa hivi kuna teknolojia zimekuja za kushindilia gesi au za kubadilisha gesi kuwa kimiminika, tunasema mini LNG, ambayo unaipata kwa kiwango kikubwa na unaweza kuisafirisha kwenda kwenye masoko ya mbali. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam na mikoa ya Lindi na Mtwara miundombinu imepita, lakini kuna mikoa ambayo miundombinu bado haijafika. Sasa hiyo mikoa itafikiwaje na gesi asilia? Inafikiwa kwa teknolojia hii ya kisasa iliyokuja ya kubadilisha gesi kuwa kwenye kimiminika, inawekwa kwenye mamitungi makubwa, alafu inasafirishwa. Ikifika kule inarudishwa kwenye hali yake ya kawaida ya gesi na inaenda kwenye matumizi ya kawaida ambayo yanatumia gesi asilia kwenye viwanda, kwenye kuzalisha umeme, kwenye kutumia kwenye kupikia majumbani, lakini pia kwenye kuendeshea magari. Kwa hiyo fursa ziko za kutosha kabisa, watu wasiogope, waje wapate elimu kwenye banda la TPDC Sabasaba, waone vile ambavyo wanaweza wakaingia sasa kwenye huu mnyororo mzima wa matumizi ya gesi asilia, kuendelea na ile sera ya serikali ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo sasa watu waje wenye viwanda waweke, kwa sababu tayari nishati ya gesi asilia ipo ya kutosha na inaweza ikawafikia katika njia mbalimbali. Mojawapo ni kwenye mabomba, njia nyingine ni kwenye mini LNG, njia nyingine ni hiyo ya compressed natural gas au gesi iliyoshindiliwa. Kwa hiyo teknolojia ipo, waje wajionee, wajifunze na wawekeze.
Waache wasiwasi kwamba wanaamini sehemu ambayo umepita miundombinu hii ya gesi kwamba kutakuwa kuna uhakika, kumbe popote ulipo kama wewe ni mwekezaji zitakufikia.
Gesi inakupigia. Teknolojia ipo ya kupeleka gesi maeneo mbalimbali, na gesi ya kwetu hii gesi asilia ni salama. Miundombinu inayotumia, utaalamu unaotumika kwenye ujenzi ni kuhakikisha usalama upo wa kutosha na watu wasiogope kwamba gesi inalipuka au vipi. Gesi ipo, inatumika vizuri, na kikubwa zaidi ni kwamba ni gesi yetu ya hapa nchini inapatikana kwa bei nafuu. Tofauti kwa mfano watu wanaoendeshea magari au kwenye maviwanda wanaotumia nishati ya mafuta ni ghali kwa sababu zinaagizwa kutoka nchi ya nje, lakini gesi asilia inazalishwa, ni zao au nasema ni bidhaa inayopatikana hapa nchini, inapatikana kwa hela zetu za Kitanzania, inauzwa kwa bei ambayo ni nafuu kwa kila mtu.
Ni Mhandisi Baltazar Thomas Mrosso ambaye anatokea kwenye kampuni ya gesi ya GASCO. Tumezungumza naye mambo mengi sana kutoka hapa kwenye banda la TPDC kwenye maonyesho ya 49 ya kibiashara ya kimataifa ya Sabasaba. Mimi ni Idi Nonga, hii ni Ndalini Media.